Yale ambayo tumeongelea wiki iliyopita, nani anakumbuka? Tuliongelea nini wiki iliyopita?
On a fait la dimanche passé.
Nini tuliongelea wiki iliyopita jameni?
Wiki iliyopita tuliongelea tabia ya kiongozi.
Tabia ya kiongozi eh?
Tabia ya kiongozi.
Ni hilo ambalo tumeongelea wiki iliyopita, na nikasema kwamba sisi wote hapa ni viongozi, maana kiongozi ni kila mtu mwenye mamlaka. Uko na mamlaka na uweza wa jambo fulani, uko na mamlaka kwenye familia yako, uko na mamlaka kwenye maisha yako wewe mwenyewe, unayaongoza maisha yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unayeongoza maisha yako, wewe unayeongoza kwaya, wewe unayeongoza kanisa, wewe unayeongoza maombi, wewe unayeongoza akina mama, wewe unayeongoza akina baba, wewe unayeongoza watu wengine, unaongoza watoto, unaongoza watu, familia yako, unastahili kuwa na tabia ya aina gani? Haleluya! Ni hayo ambayo tunaendelea kuongelea. Nani ambaye atakumbusha andiko ambalo tulisoma wiki iliyopita?
Ilikuwa ya Timotheo hadi 16.
Tulifungua kitabu cha Timotheo, Timotheo wangapi? Maana wako wawili. Timotheo wa kwanza sura yake ile ya 4 na mstari wa 12. Ubarikiwe sana mama. Na ni hapo hapo tu ambapo tutaendelea tu kusoma tabia hizo. Tunaendelea leo, ni mafundisho. Wiki iliyopita sikupata muda wa kupatia watu nafasi ya kuuliza, lakini leo kama una swali ujiandae, nitapata nafasi ya maswali leo. Haleluya. Tunasoma, mtu yeyote asikudharau kwa kuwa wewe ni kijana, bali uwe kielelezo kizuri kwa waumini katika usemi, mwenendo, upendo, imani na usafi. Na mambo haya yote tutayaongelea vizuri kwa somo hili ambalo tunalo. Wewe kuwa kiongozi kwa maneno, namna gani unaweza kuongoza kwa maneno, namna gani unaweza kuwa kielelezo kwa maneno, tutajifunza nayo katika somo hili au katika siku hizi za mbeleni, sio leo tu, katika siku za mbeleni tutaongea namna gani unaweza kuongoza kwa usemi, unaweza kuwa kielelezo kwa mwenendo wako, namna gani unaweza kuwa kielelezo kwa upendo, namna gani unaweza kuwa kielelezo kwa imani na kwa usafi. Fanya bidii kusoma maandiko hadharani, kuhubiri na kufundisha mpaka nitakapokuja. Usiache kutumia kipawa kilicho ndani yako. Usiache kutumia karama iliyo ndani yako. Kila mtu ana kipawa ambacho amezaliwa nacho. Lakini kuna tofauti kati ya kipawa na karama. Tunaposema kipawa ni ule uzoefu ambao ulizaliwa nao. Kuna mtu ambaye anaweza akazaliwa ana sauti nzuri nyororo ya kuimba, amezaliwa na kipawa, anaimba vizuri, hicho ni kipawa. Sasa karama ni ile ambayo Mungu anakupa kwa ajili ya kutumikisha kipawa chako. Mungu anakupatia zawadi nyingine juu.
Sasa ukichanga kipawa chako na karama ambayo Mungu amekupa, ndio wale watu ambao unaona ni wazuri sana katika zile karama ambazo wamezaliwa nazo. Haleluya! Kuna mtu anaweza kawa na kipawa cha kuimba tu, unaona anaimba vizuri sababu alizaliwa tu na sauti nzuri. Utakuta labda ni mpagani, mambo anayoyafanya hayamfurahishi Mungu, lakini kwa sababu tu amezaliwa na ile sauti ya hicho kipawa hivyo na anafanya vizuri.
C'est un païen. Il était né comme ça. Mais
Lakini sasa
chanter avec
akipokea na karama pia katika uimbaji wake kutoka kwa Mungu, ndipo pale unaona mambo yote yananogea vizuri. Hiyo ndiyo tofauti kati ya kipawa na karama. Kipawa ni ule uzoefu ambao umezaliwa nao, na karama ni ile sasa Mungu anakupa kwa ajili ya kusaidia juu ya huduma fulani. Sasa Timotheo ameambiwa kwamba asiache kutumia kipawa kilicho ndani yake ambacho alipewa kwa neno la unabii wakati wazee walipomwekea mikono. Uwe na bidii, mtumishi sharti awe na bidii. Samahani, uwe na bidii katika mambo haya. Haya ni mambo gani? Tunaposema uwe na bidii katika mambo haya, ni haya ambayo tumeyasema hapa juu. Kuwa mfano mwema kwa ajili kupitia maneno, mwenendo, kusoma neno la Mungu, yaani kuwa na bidii katika mambo haya. Ujitolee kwa ajili ya mambo haya kikamilifu, ili kila mtu aone kuendelea kwako. Na kwa lile jambo la usafi anasema jilinde sana nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika hayo, kwa maana kwa kufanya hivyo tunajiokoa wenyewe, unajiokoa wewe mwenyewe pamoja na wale
Persister dans tout plus
wanaokusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna tabia zimoja ambazo tumetajataja, na ikiwa hakuandika siku hiyo, unaweza ukarudilia tena kuandika, maana nitakuwa kama vile nimerudilia ili upate kuelewa
pour que tu puisses comprendre.
tabia ya mtu yeyote yule ambaye ni Mkristo, tabia ya mtu yule ambaye anajiongoza katika maisha ya Ukristo ya kwenda mbinguni. Mtu huyo anastahili kuwa na tabia gani? Tabia ya Mkristo, mtu ameokoka. Tabia ya mtu ambaye ni mchungaji, tabia ya mtu ambaye ni mwenyekiti wa kwaya, tabia ambaye ya mtu ambaye ni konda wa kwaya, tabia ya yule ambaye ni mwombaji inastahili kuwaje? Ni hayo ambayo tumejifunza. Tulisema jambo la kwanza, mtu huyo ni mtu ambaye anajifunza. Jambo la kwanza, kujifunza. Kujifunza tabia hizi nitaziongeaongea tu vurugeni, sio kwamba nitazipanga kama vile nilizozipanga tena wiki iliyopita. Kujifunza,
Pour s'étudier.
huwezi kuendelea kukaa katika huduma ikiwa wewe umeacha kujifunza.
Tu ne peux pas
Hauwezi weza kutimiza ndoto yako kwamba mimi nina ndoto ya kuwa mtumishi. Hiyo ndoto haitaweza kutimia kama wewe umeacha kujifunza. Mpaka ukubali kuwa mwanafunzi, mpaka ukubali kulisoma neno la Mungu, mpaka ukubali kusikiliza mafundisho ya watu wengine, mpaka ukubali kukaa chini ya watumishi wengine ambao watakuandaa katika utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku hizi unaona mtu sasa yeye kwa sababu anaimba vizuri, Ana kakwaya ka watu 20, na mimi naweza nikaanza kanisa. Na unamuona ndio huyu alikuwa mitandaoni, oh, mimi nakuwa mchungaji pia. Lakini umeandaliwa na nani? Mtu huyo muulize, aliyekuandaa katika utumishi ni nani? Na ni hawa ambao unakuta wanafanya vituko vingi, kwa maana hawajaandaliwa na mtu yeyote, hawajaandaliwa na mtu yeyote. Paulo amekubali kukaa chini ya Gamalieli ili apate kumwandaa. Samueli amekubali kukaa chini ya mzee Eli ili apate kumwandaa. Haleluya. Elisha amekubali kukaa chini ya Eliya ili apate kumwandaa. Musa amekubali kukaa chini ya baba yake mkwe Yetro ili apate kumwandaa. Naweza nikahesabia nikachoka. Viongozi wote ambao wamekuwa wazuri, wala ambao wamekuwa wema, ni watu ambao wamekubali kuandaliwa, wamekubali kukaa chini ya mtu mwingine ili huyo mtu apate kumwandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa, inabidi ukubali kuandaliwa. Tafuta mchungaji ambaye utakuwa Bennett naye, unakuwa naye saa zote, vile anavyofanya na wewe unafanya hivyo. Ukubali huyo akuandae. Angalia Samueli, siku ile anasikia sauti ya wito, anaenda kwa Eli haraka, mzee, umeniita? Eli amwambia hapana, mimi sijakuita. Ameenda safari ya pili na ya tatu. Eli amemwambia hapana, huyu kuna maono anayoyaona. Akamwelekeza, utakaposikia sauti hiyo kwa safari ya tatu, sema hivi. Haleluya! Kwa hiyo sherti tukubali kuandaliwa. Huwezi kuendelea kukua kwenye huduma yako au kwenye ndoto yako ikiwa kama wewe umekataa kuandaliwa. Haiwezekani ukue, hata uwe mwimbaji wa aina gani, hata uzaliwe na kipawa cha aina gani, mpaka ukubali kuandaliwa.
Tu vas être bien là-bas si tu as accepté d'être enseigné.
Hautakuwa Mkristo mzuri ambaye unatarajia kwenda mbingu ikiwa wewe umekataa kufuata maneno ya Mungu, umekataa kujifunza maneno ya Mungu, hiyo mbingu utaendaje?
Tu peux pas être un bon chrétien. Le ciel
Maana maneno ya Mungu ndio ambayo yanakuandaa kwa safari ya kwenda mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila jambo mpaka uwe ukubali kuwa mwanafunzi. Kwa mwendelezo, wewe inabidi ujiweke wazi sana kwa ajili ya neno la Mungu. Ujipe wewe mwenyewe muda wa kulisoma neno la Mungu. Uwe na muda wa kulisoma neno la Mungu. Na ukiona kwamba wewe hauwezi kusoma, hauwezi kuendelea kuwa mwanafunzi, kazi ya uongozi uwache. Uwache. Yaani hiyo kazi haikufai. Mbinguni utaenda. Sio kwamba unaenda mbinguni kwa sababu wewe ni kiongozi. Haleluya. Sio kwa sababu wewe ni mchungaji ndio utaenda mbinguni. Kila mtu kama ni Mkristo ataenda mbingu. Lakini kama wewe utakubali kuwa kiongozi, mpaka ukubali kufunzwa, ukubali maandalizi. Na ukiona mimi siwezi kuandaliwa, acha uongozi. Haleluya. Jambo la kwanza hilo la kujifunza. Jambo la pili la kutia moyo. Kutia moyo. Jambo la pili, encouragement. Uwe mtu mwenye kutia moyo. Unajua kanisani kuna watu wengi sana ambao wanavunjika mioyo,
Dans l'église, il y a beaucoup de gens
na Wale wanaovunjika mioyo watasaidiwa na Wakristo wenzao,
Ces gens qui sont blessés dans l'église, ils vont être aidés par leurs frères chrétiens.
watatiwa nguvu
Ils vont être
na wengine Wakristo, ndio watawasaidia kuwaweka nguvu.
avec d'autres chrétiens. C'est eux qui vont les aider pour les fortifier.
Ukijua kwamba kuna mtu amevunjika moyo, wewe kama Mkristo mwingine, wewe kama kiongozi, ni kazi yako kufika mahali hapo ili kwamba upate kusaidia Mkristo huyo, kumganga, kumpatia nguvu.
Si tu connais celui qui est blessé, chrétien, toi comme d'arriver là-bas pour aider pour les fortifier.
Haleluya. Sijui kama tuko sote pamoja.
Je ne sais pas si nous sommes ensemble.
Okay. Wewe mwenyewe
Toi-même,
lazima uwe umejawa na ujasiri wa kusaidia watu wengine, maana
faut que tu sois de la joie
mtu anapokuwa amekatishwa tamaa,
Quelqu'un peut être déjà déçu,
hajui chochote cha kufanya, ujasiri umemwondoka ndani yake,
il n'a pas de Il a été vraiment blessé, il n'a pas de courage.
basi mtu huyo hataweza kuendelea kwenda mbele.
Cet homme-là ne peut pas avancer encore.
Lakini ukienda kumweka moyo, ukienda kumfariji mtu huyo,
Mais si tu pars aller le faire encore
utaona yule mtu atasimama na kuendelea kufanya kazi ya Mungu.
l'homme de Dieu, il se lèvera encore et continuer dans le service du Seigneur.
Nakumbuka mimi
Je me souviens, moi,
kuna wavijana wanne ambao tumeokoka sisi sote kwa wakati mmoja,
il y a quatre garçons que nous sommes au même moment que nous sommes
na tulipookoka wakati mmoja,
et nous
nakumbuka wawili wakarudi nyuma, wakaacha kabisa kwenda kanisani, kwenda kwenye maombi, kwenda kwenye kwaya, wakaacha, wakaacha, wakaacha.
devenus Et je me souviens, retourner derrière. Ils ont laissé la prière.
Lakini tulivyowaendea
Au moment où nous sommes allés les faire consoler et de les donner,
na kuwafariji na kuwaweka moyo, kwa leo ni viongozi wakubwa,
à ce moment ici, ce sont des
ni viongozi wakubwa kwa leo.
serviteurs de Dieu.
Wengine wao wameendelea vizuri, ni wa principals hata wa mashule,
Les autres, ils ont bien
na mara kwa mara wao wanapiga simu wanasema, wakati ule nilikuwa nimevunjika kabisa na kusema mimi sitaendelea na Ukristo, lakini tunashukuru sana kama mimi niko hivi kwa leo, mumenisaidia.
ils nous téléphonent. Cela Mais à ce moment, votre courage, c'est pour
Hilo ni jambo la muhimu sana.
dans la parole de Dieu. Je suis un chrétien, un conducteur
Mkristo, kiongozi yoyote, ni sharti kuweka watu wengine moyo.
donner aux autres.
Jambo la tatu, kama kiongozi, ni sharti uweke nanga yako ndani ya Kristo.
Troisième chose, il faut mettre votre
Sharti mambo yako yote yawe ndani ya Kristo, maana hauwezi kufanya chochote bila Kristo.
dans Jésus-Christ.
Mara nyingi utakuta watu hata nyumbani, anapopika tu chakula anapeleka mezani bila hata kuomba.
Beaucoup de femmes portent
Ombea kwanza chakula.
prier pour la nourriture.
Na kuna wengine anafika tu mezani, ananawa tu mikono, anaanza kula bila hata kumshukuru Mungu.
Seulement il lave les mains.
Tutaona hapo huyo hajaweka nanga ndani ya Kristo vizuri.
C'est le Seigneur.
Inabidi nanga hiyo ishuke.
Celui-là qui
Uwe na nanga yako ndani ya Kristo. Unapofika kwenye kibarua, mahali ambapo unafanya kazi, funga macho yako, omba Mungu.
tu vois aller faire le votre travail. Votre yeux,
Hata kama hautaomba kwa sauti kubwa, chukua dakika moja mbili, mwombe Mungu: Baba, nimefika hapa leo, ninataka nifanye kazi vizuri, damu yako inizunguke, ulinzi wako pamoja nami, na niwe baraka kwa wafanyakazi wengine ambao tutafanya nao kazi hapa.
tu ne peux pas prier, peut-être même parler avec le Seigneur. Je veux votre sang serviteur ici.
Unajua kwamba hauwezi kufanya chochote bila kwanza kumwalika Mungu katika maisha yako. Unapoendelea kufanya hivyo, tutajua huyu ameweka nanga vizuri ndani ya Kristo.
Celui-ci,
Haleluya! Yaani kila jambo unataka kuanza, kila jambo muombe Mungu, nanga yako iwe imekaa vizuri ndani ya Kristo. Najua wengine nanga zao ziko ndani ya ushirikina, wengine nanga zao ziko ndani ya ushirikina.
les autres, les autres ici,
Unakuta wengine, ili niwe mwimbaji mzuri Inabidi niende kwa washirikina. Ili niwe mtumishi mzuri, inabidi niende kwa washirikina. Hapana. Kristo yuko juu ya kila kitu. Ukimtegemea, huduma yako inaendelea vizuri, ndoto zako zinaendelea vizuri, kila kitu katika maisha yako kitaendelea vizuri. Tuweke nanga zetu ndani ya Kristo. Mtu ambaye anaweka nanga ndani ya Kristo anajilinda na dhambi, maana anajua ni wapi ambapo amesimamia. Amesimama ndani ya Kristo, anajilinda na dhambi. Dhambi zinazokuja mbali, zingali mbali, anazikimbia, anazikwepa, maana anajua yuko na nani maishani mwake.